Moja kati ya taarifa za kushtusha sana zilizotufikia hivi punde ni juu ya taarifa ya maumivu makubwa sana pale WCB. Maumivu ya kupita kawaida, ni kama msiba umefika Wasafi kwa sasa mara baada ya account ya CEO wa record label hiyo ya WCB, yani Wasafi Classic Baby, hapa namzungumzia Diamond Platnumz, kuwa terminated, yani kufutwa katika mtandao wa YouTube. Ni moja kati ya kitu kikubwa sana lakini cha maumivu vibaya mno, ukizingatia Diamond Platnumz katumia nguvu kubwa, katumia muda mrefu kuitengeneza, kuikuza akaunti yake, alafu mtu anakuja kuifuta kirahisi rahisi, ama YouTube anakuja kuiondoa kwa kosa lililofanyika siku moja tu. Sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni kwa namna gani, ni kwa nini Diamond Platnumz akaunti yake imefutwa katika ukurasa wa katika mtandao wa YouTube. Unajua YouTube wanakuwa na sheria zao na hizi ndizo zilizombana mwamba, huku kukiibuka maneno mengi sana kuhusiana na moja kati ya sababu zilizosababisha Diamond Platnumz akaunti yake kufutwa. Natumai hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo, ndugu mpenzi mtazamaji, karibu katika ulimwengu wa taarifa, habari na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Subscribe kwenye YouTube account yetu, lakini pia usisahau kutufollow Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Hapa bwana, nipo kwa ajili ya kukujulisha jambo ambalo limesababisha Diamond Platnumz akawa kwenye matatizo makubwa siku hii ya leo. Mapema kabisa kumekuwa na issue imeanza kutrend katika mtandao wa YouTube, mtandao wa Instagram na mitandao mingine mbalimbali, ikimuonyesha bwana Diamond Platnumz akiwa katika hali ya huzuni, wengine wakisema kabisa ni kama msiba kwa upande wake, mara baada ya account yake ya YouTube ya mwanamuziki Diamond Platnumz kufutwa kabisa na wamiliki halisi, yani wanaomiliki wa mtandao, hapa namaanisha YouTube. Account hiyo imekuwa ni moja kati ya account zilizokuwa kubwa sana na ni account chache ambazo zilipita kiwango kikubwa cha wafuasi katika mtandao huo. YouTube ya Diamond Platnumz account yake ilikuwa na zaidi ya subscribers milioni 6.5, milioni 6.5, na ilikuwa na watazamaji waliofikia bilioni 1.5. Ilikuwa na zaidi ya video 700, lakini bado ikawa imefutwa katika mtandao wa kijamii. Na ukisearch mpaka saizi na kuandika kabisa, hata ukiandika video yoyote atakwambia, ama ukijaribu kuclick video yoyote ambazo alijaribu kuzishare mwamba, zinakwambia this video is no longer available because YouTube account associated with this video has been terminated. Yani ikimaanisha kwamba hiyo video ambayo unaitafuta saizi haipatikani kutokana na kwamba video ambayo inahusiana na hicho kitu tayari ilishakuwa terminated, yani tayari ilishafutwa katika mtandao wa YouTube. Hii imekuwa ni habari iliyoshtua watu wengi sana, na nikukumbushe tu miongoni mwa sababu ambazo zimechangia kwa kiwango kikubwa sana bwana Diamond Platnumz kufutwa kwa akaunti yake ni kutokana na ile taarifa ambayo tulipewa hivi karibuni kwamba mwamba akaunti yake ilidukuliwa, yani hackers walichukua. Nao hackers ni wale ambao walikuwa wanaamini ama wanajiita Tesla. Sasa YouTube wana sheria zao ambazo hutakiwi mtu ku violate, yani kuziharibu. Sasa moja kati ya baada ya hackers ambao waliichukua ama wali hack account ya Diamond Platnumz, waliposti vitu ambavyo si rafiki kwa jamii, lakini pia si rafiki kwa sheria za YouTube. Unajua YouTube wana zile wanasema, tunasema ni sheria zao binafsi ambazo wanakuambia fanya vyovyote. Kwa mfano, kuna picha za utupu hazitakiwi, kuna video za ngono hazitakiwi, lakini pia matusi hayatakiwi. Hata juzi kati hapa walitoa angalizo kwamba video zozote ama content zozote, maudhui yoyote ambayo yanaendana na kusapoti vita kati ya Urusi na Ukraine, wao watapunguza malipo na kuondoa matangazo kabisa, kwa sababu ni kitu ambacho kiko serious na kinawafanya wao kushusha hata malipo YouTube. Sasa kwa account kama ya Diamond Platnumz ambayo ni kubwa kiuhalisia, Sheria ya YouTube wakisha terminate account yako mpaka kukurejeshea inachukuaga mwaka mzima. Sasa can you imagine kwa mwaka mzima mtu kama Diamond Platnumz asiwe katika account yake, nini kitatokea? Lakini wanasema kuna sheria kwa sababu ya ukubwa wa Diamond Platnumz anaweza akafuatilia na akasubmit baadhi ya vitu kueleza wazi kwamba yeye akaunti yake ilidukuliwa na watu waliodukua, waliofanya udukuzi huo ni akina fulani, atawa mention pale. So inawezekana hiyo video yake, I mean account yake ikarejeshwa, lakini pana process kidogo. So ni kipindi kigumu sana, ni kipindi kigumu mno kwa Diamond Platnumz hiki ambacho anakipitia kwa sasa. Na ni mapema tu Mwijaku aliandika ujumbe fulani katika mtandao wa Instagram, nadhani nitakuletea ujumbe wake ambao aliuzungumza. Nadhani hapa ndo ataimba sana kwa sababu alitabiri mambo kama haya Mwijaku. So nadhani kwa kitu ambacho kinajitokeza hiki kinaweza kikawa ni kibaya zaidi kwa upande wake Mwijaku, ni kama alimuombea mwenzie mabaya hivi alafu yakajitokeza. By the way, kitu ambacho nikukumbushe tu ndugu mpenzi mtazamaji ni kwamba Diamond Platnumz mpaka saizi ni innocent, yani hana kosa lolote, hana kosa liwalo lolote, kwa sababu si yeye ambaye ndiye alikuwa ameweka katika, amechapisha ama maudhui hayo katika ukurasa wake wa YouTube, si yeye. Kwa ni watu ambao walifanya udukuzi na hao watu ndio ambao walitakiwa kuchukuliwa hatua, lakini YouTube wao hawajali hicho. Wao wanachoangalia ni kwamba je, ni akaunti ipi ambayo imechapisha maudhui hayo. So ni habari mbaya kabisa na ni habari ambayo tuende mbele turudi nyuma, tunatakiwa kuombea sana WCB, watakuwa katika kipindi kigumu sana. Lakini hii ni alert pia kwa watu ambao wanafanya biashara ya kimtandao kuwa makini zaidi kwa akaunti zao, lakini pia kuto click ovyo baadhi ya link ambazo zinatumwa tumwa. Hii ni jambo ambalo tunabidi tukumbushane, kwa sababu kiuhalisia moja kati ya vitu ambavyo ni hatari zaidi kwa mtu yeyote unayefanya biashara ya kimtandao ni hizi baadhi ya linki zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu hizi linki, twende mbele turudi nyuma, ni zingine zinakuwa ni za hawa watu waliosoma IT, lakini kazi yao kubwa wao ni kufanya kuwaangamiza ama kuwatesa wengine. So ni kitu cha hatari kupita kawaida. So pole sana Diamond Platnumz, lakini tunaamini kwa sababu ana timu kubwa na bado yuko nje ya nchi na makao makuu ya YouTube. Hawa ni watu ambao wanashirikiana kabisa kwa ukaribu na Google, kwa sababu mwisho wa siku malipo mengi ambayo tunafanyika yanalipwa kwa kipande ama kwa ubia na Google. So kwa sababu yuko ughaibuni, nadhani anaweza akasogea Marekani mapema kabisa na kwenda kwa makao makuu ya YouTube kabisa kuwaelekeza juu ya situation ilivyokuwa. Unajua ni tofauti hackers ya hack account ya mtu mdogo afu ukilinganisha na mtu kama Nasib ama Diamond Platnumz ambaye Afrika inamfahamu, dunia pia inajua ni nani. So ni rahisi zaidi kushughulikia swala hili, japo pia haitokuwa kwa haraka kama watu wengine wanavyofikiria. Lazima itachukua muda kwa sababu wao lazima wajiridhishe na wapite katika ukurasa wake. Of course kwa mtu kama Diamond Platnumz akaunti yake kukosekana hata kwa masaa 24 tu ni hasara kubwa sana, kwa sababu tuende mbele turudi nyuma, yeye ni miongoni mwa watu ambao wanafuatiliwa na watu wengi mno, wanafuatilia na watu kibao katika mtandao wake. So poleni WCB, poleni Wasafi, lakini pia pole sana Diamond Platnumz. Tumuombee ndugu mpenzi mtazamaji, na ungana nasi pia sambamba katika YouTube channel yetu kwa kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe hapo chini, lakini pia kwa kugusa alama ya kengele itakayokujia. Instagram tufuate kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Mpaka muda wakati mwingine tutakapokutana hapa hapa, share na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV with you everywhere.